Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Bwana, swala ambalo limekuwa linazungumziwa zaidi ni kuhusiana na usajili ambao kutokana na maneno mengi klabu ya Yanga kwenye mchezo wao wa kombe la Kagame dhidi ya Big Bullets ya huko nchini Malawi. Waliweza kuanzisha wachezaji wao ambao wameweza kuwasajili. Yanga waliweza kumwanzisha Dickson Ambundo ambaye wamemsajili kutokea ndani ya klabu ya Dodoma Jiji. Lakini pia wakati huo Jimmy Ukonde kutokea ndani ya UD Songo. Sasa kila mmoja alikuwa anajiuliza kwamba huyu Ukonde mbona kama vile mchezaji wa kawaida, lakini pia wengine wakisifia kwamba Dickson Ambundo ni mchezaji pia ameonyesha uwezo mzuri kuliko hata huyo Ukonde. Lakini pia wengine wakazungumza kwamba labda kwa sababu Ukonde siku ya jana ndio siku ambayo amefika ndani ya Tanzania na siku hiyo hiyo ameweza kuanzisha kwenye kikosi cha kwanza, huenda ameshindwa kuonyesha kile ambacho wengi walikuwa wanakitarajia. Sasa hapa tunazo takwimu kwa upande wa Dickson Ambundo pamoja na Dickson Okonde kwa kile ambacho wameweza kukifanya kwenye mchezo huo. Na nikukumbushe tu kwamba tunakwenda kugusia kwa wewe jinsi ambavyo unatazama ni usajili gani ambao Yanga wanaweza kawa wamefanya usajili mzuri zaidi kati ya Dickson Ambundo pamoja na Jimmy Ukonde. Kwa upande wako pia unaweza ukatoa maoni yako ukazungumza pia ni usajili gani ambao unauona ni bora zaidi. Huyu Okonde yeye mwenyewe amechezea klabu ya Chibuto ya nchini huko Msumbiji, lakini pia mwaka 2016 alijiunga na klabu ya Vilanclos, lakini pia mwaka 2018 akajiunga na UD Songo ambao pia mpaka sasa ndiko ambako Yanga wameweza kumchukua kwa ajili ya kufanyiwa majaribio. Hivyo akionyesha uwezo mzuri, basi Ukonde atakuwa pamoja ndani ya Yanga, lakini pia Ambundo yeye tayari ameweza kusajiliwa. Sasa kwenye mchezo dhidi ya Big Bullet, kwa upande wa Dickson Ambundo yeye alipiga pasi 28 ambazo zimeweza kufika kwa usahihi, lakini pasi 6 hazikuweza kufika kwa usahihi. Kwa upande wa Ukonde yeye alipiga pasi 18 ambazo zimefika kwa usahihi, lakini pasi 4 ambazo ni sawasawa na asilimia 82. Lakini pia kwa upande wa Dickson Ambundo naye pasi 28 zisizofika 6, ya maana kwamba kwake naye asilimia 82. Ni mmoja wa wachezaji ambao ni maingizo mapya ndani ya Yanga. Kwa upande wako, kwa jinsi ambavyo unatazama, unadhani Yanga kwa upande wa Ukonde ni usajili bora, au kwa upande wako unadhani pia ni usajili wa kawaida zaidi? Toa maoni yako hapo chini. Unadhani Ambundo, Dickson pamoja na Jimmy Ukonde ni yupi ambaye ni bora zaidi, au ni usajili upi kwa upande wako unadhani kwa upande wa Yanga ndo wameufanya bora? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Mimi naitwa Sharito JR na hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.